Imetuletea kuzika usiku, kitu ambacho hatujawahi kufanya. Wengine wanazikwa bila mapadre, kitu ambacho hatujawahi kuona. Imetuuma sana, imetuuma sana, lakini tungeomba tu waturekebishie huo utaratibu.
Muhaya ukimwambia kutozika kwake ni bora umwambie wamchome moto. Wahaya hasa mkoa wa Kagera tunapenda kuzika nyumbani kwa sababu ni utamaduni tulioukuta wa mababu na mababu. Imekuwepo sababu nyingi kwa nini tunazika karibu na makazi yetu. Mara nyingi sisi Wahaya tuna tabia ya kuamka asubuhi kwenda kuombea marehemu waliotangulia mbele yake, wawe Waislamu wawe Wakristo. Kudhuru makaburi ni jambo ambalo limesihi kwenye vitabu vyote vya dini.
Limetuumiza kiasi kwamba hata kama ingekuwa ni mimi nampeleka huyu mume wangu Mndongo, roho yangu ingesononeka sana. Na mpaka walivyoleta huyu hicho kitu, kila siku waga tunatafakari, wengine wameshapata na mapresha, wa mabibi mababu ambao bado hapo wameshapata presha sana, kwa sababu wanafikiria jinsi ya kwenda kuzikwa mbali na miji yao, wakati tumezoea kuzikwa karibu na miji yetu.
Lakini kwa nini tunasema kwamba watu wakazike sehemu rasmi? Tunasema hivyo kwa sababu tunahitaji maendeleo, inabidi barabara zipite ziwafikie watu, in case of kuna mgonjwa ambulance zifike, au zima moto iende kuzima moto. Lakini kuna miundombinu ya umeme, kuna miundombinu ya maji, na huko mbeleni tunategemea gesi inaweza ikawekwa katika majumba yetu. Sasa tukiacha watu wazike ovyo, ni maana yake tutachelewesha maendeleo haya kwa watu kutaka fidia ama kwa watu kuhamisha makaburi.